Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wale najua wengi watashangaa pale nitakapokuambia baada ya kuniuliza ya kuwa sijui aliofariki ni nani. Mimi najua ni mama tu amefariki hapa, na nikaamua ni mswalie pamoja na wenzangu. Isipokuwa tu mimi nimeswalia, lengo na shabaha ni kutaka ni faulu ule mlima wa thawabu aliotaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alisema ya kwamba yoyote ambaye atamswalia maiti basi atakuwa na thawabu sawa na mlima wa Uhud. Falahu qirat, qirat ndio hiyo ni sawa na mlima wa thawabu wa Uhud. Na yoyote ambaye atamswalia maiti, Mtume asema kisha ukawa utamshindikiza utamzika, basi falahu qiratani, atakuwa na qirati mbili. Qirati mbili ni sawa na mtu kuwa na thawabu sawa na uzito na ukubwa wa majabali mawili ya Uhud. Kwa hivyo usidharau wakati unapoingia msikitini ukakuta kuna janaza, usidharau, na hata ukisikia iko mbali ikimbilie, nenda ukamswalie, na ukiweza kwenda kumshindikiza hata kama humjui ni bora, utapata thawabu kubwa kama hizo. Okay, sawa sawa.
Mwambie dereva aje pole pole. Mwambie aje pole pole. Anifuate.
Mbona wale?
Eh?
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.